Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo hii tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2020, siku ya Jumamosi. Kanisa linaazimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Atanasi. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 60 hadi ya 69. Na dhamira kuu ni kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndiye neno liletalo uzima katika maisha yetu ya sasa na yajayo. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia maneno ya Yesu juu ya mkate wa uzima, walisema, neno hili ni gumu na ni nani awezaye kulisikia? Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, Je, neno hili linawakwaza? Itakuweje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambieni ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiambatane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde leo, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Atanasi wa Alexandria. Baada ya wafuasi wake kuwa na wasiwasi juu yake kuwa yeye ndiye chakula cha uzima wa milele, Yesu anawauliza wanafunzi wake na hata wale tenashara kama wanaomtilia mashaka. Ndipo Mtume Petro anajibu na kusema, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Nani awezaye kulishika neno hilo? Maana yake kulipokea, kuliishi, kulitimiza. Wengi wa wafuasi walioona Yesu ana madai mengi sana, mashaka yao mengi mioyoni mwao ilikuwa ni juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pamoja na kupata mafundisho mengi, bado walitia mashaka. Ndugu zangu wapendwa, tuombe neema basi tupate kumjua zaidi Bwana wetu Yesu Kristo na kukaa naye aishi katika mioyo yetu. Mwisho, tuombe neema ili tujaliwe imani thabiti kwa Kristo aliye mwalimu wetu na kiongozi wetu wa maisha yetu ya hapa duniani na hata katika ukamilifu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Joel Mbwile wa Jimbo Katoliki la Mbeya. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Inasoma mwaka wa pili wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.